Mimi niseme tu vijana wangu kama wanaweza kucheza kama timu, tuwatake kama timu, tudefend kama timu, sina uoga. Maanake mimi always nimekuwa na timu yangu, sijawahi sema kuwa tunacheza na striker mmoja. Tumefika salama safari kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Naweza sema kuwa tuko prepared na tunajua, naweza sema kuwa preparation so far tumemaliza. Leo ilikuwa maybe ni kwenda kufili uwanja, na nafikiri kiwanja kila mtu anakijua, vijana wangu wanakijua wote, so ni ile kidogo tu maybe kwenda kupata ile final touch ya uwanja na kuweza kujipanga kwa mchezo wa kesho. Ni mchezo mgumu, jaribu kuangalia Simba ni timu nzuri na naweza sema kuwa ni mipango kwa upande wetu sisi, najua tumejipanga, tunajua ni timu nzuri. Mchezo uliopita nyumbani tulipata sare ya kutokufunga goli 1-1. Tumekuja hapa tukijua tunacheza timu gani, na anajua Simba ni timu katika, ukiangalia katika ligi ile front line yao attacking na midfield wako vizuri, so ni vijana wangu kuweza kutekeleza yale ambayo tumeyafanya katika mazoezi na kuweza kujipanga, maana kuangalia kuwa tunakuja kupigana, tujakuja kusema kuwa tunakuja kuacha, tunakuja kupigana. Tumekuwa na rekodi mbaya kwa michezo miwili mitatu ya nyuma, naweza sema kuwa tumefanyia kazi sisi kama benchi la ufundi. Tumejaribu kukaa vikao vingi na wachezaji, tumekaa tumeongea, tumeweza kuona kuwa wapi tumekwenda wrong na wapi wamekwenda wrong, na nafikiri vikao vimekuwa positive, na ukiangalia vijana pia wameonyesha kuwa yale yote yamefanyika nyuma hapo, watu waje kwa uwanja waweze kuona kuwa timu imebadilika, na naweza sema kuwa kulingana vile siku mbili tatu baada ya break international iliwapa kidogo ya off baada ya mchezo wetu na Prison, iliwapa off ya siku kama mbili tatu, wamerudi. Tumefanyia kazi, tumeongea na naona vijana wenyewe kama wataweza kubeba kile ambao tumekuwa kifanya kwa mazoezi kwa hizi siku mbili tatu, sina uoga wowote wa kuweza kutoka na matokeo ama kupata pointi. So ni sisi kumwomba Mwenyezi Mungu kuweza kuona kuwa vijana wanatoka ndani ya uwanja salama salimini. Sasa hii kijaribu kuangalia Simba kuna kitu hapo wanajaribu kutengeza, na nilisema hapo nyuma awali kuwa kuna kitu wanakitengeza, na nafikiri imefika situation pale unaangalia wamekuwa bora. So mimi kama mwalimu na najua na mbinu zangu za kuweza kuwadhibiti pia. So vijana wangu najua kutokufanya makosa, maybe wajaribu wacheze bila makosa yote, najua mchezo utakuwa mzuri na nafikiri mashabiki watoka uwanja wanakuwa wanafurahia. So mimi niseme tu vijana wangu kama wanaweza kucheza kama timu, tuwatake kama timu, tudefend kama timu, sina uoga. Maanake mimi always nimekuwa na timu yangu, sijawahi sema kuwa tunacheza na striker mmoja. Mimi nakwenda ku attack. The best way of defending is by attacking. You attack more, unasukuma timu opponent, mpinzani anarudi kwao. So mimi nita attack na nina mbinu ambapo najua once nita attack watarudi nyuma, once wakija kwangu to defend kama timu. So mimi sina uoga wowote kulingana na wachezaji wangu nishawapanga wako vizuri na kuweza kuona kuwa wanapata matokeo. Hatujakuja kutembea huku, tumekuja kutafuta pointi moja, ikipatikana tatu sawa. So tumekuja kutafuta hizo pointi, maanake ligi ukiangalia jedwali pia liko vizuri. So ni sisi na vijana wangu tuweze kuona kuwa tunafanya vizuri katika huu mchezo wa kesho. Nimekuwa always nikiwaambiaga mashabiki wangu wa Mwanza ama timu yetu ya Pamba, nimekuwa nikiwaambia wasikae mbali na timu yao. Wale walio Dar es Salaam, waliopo Dar es Salaam waje kwa wingi. Namba itakuwa kidogo najua, waje kwa wingi waweze kusupport timu yao, na always wasiniwachie timu mwenyewe, waje karibu, manake tukishikana pamoja najua timu itakuwa vizuri. So mimi nawaambieni tu bado mashabiki wangu kuwa tuombeni timu yetu, na najua mambo yatakuwa mazuri. Ligi imekuwa tough na ukiangalia bado tunasukuma, na wasife moyo, maanake always mwalimu akiingia kwa timu day one, nimeingia nikaweka timu yangu kuwa ni timu ya kupambana, Na kila mtu ameona. So kile kimetokea hapa nyuma, nafikiri pointi zile tumekuwa maybe wakiwa zikipotea. Tumekaa chini na vijana na tunawahakikishia kuwa tunakuja kivyengine nafikiri saizi. Na so wazidi kuombea timu yao na mafanikio ya timu ni kwa ujumla, mafanikio ya timu itakuwa mafanikio pia kwa upande wao. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.